Na maagizo maeneo mbalimbali ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya kazi masaa 24. Na hapa kwenye soko la Tandale ni moja ya eneo ambalo linapaswa kufanya kazi masaa 24. Kwa sababu bidhaa ambazo zinaingia hapa zinatoka maeneo mbalimbali ya nchi, ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Zingine zinaingia usiku, zingine zinaingia mchana. Kwa hiyo ukiwanyima watu wasifanye kazi usiku, maana yake nini? Ziko baadhi ya bidhaa zitaoza. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisimamia hilo la kufanya biashara masaa 24. Na sisi kama watendaji, hasa mimi mtendaji mkuu kwenye mkoa, ni lazima nichukue hilo na nisimamie kuhakikisha kwamba soko hili la Tandale linafanya kazi masaa 24. Sasa hili lifanya kazi masaa 24, yako masuala mbalimbali yanapaswa kufanyiwa kazi. Nimeona changamoto ambazo mmesema, nimezipokea, lakini lazima tutolee maelekezo kwa maana ya utendaji. Na wakati mwingine ukiondoka bila kutolea maelekezo, utakuja wakati mwingine unakuta bado. Umesikia kamati ya siasa ilipita, lakini bado. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa muktadha huo, injinia wa manispaa ya Kinondoni, afisa biashara, umeona bidhaa za wafanyabiashara zinaloa, mvua ikipiga maji yanaingia. Leo ni tarehe 6, siku ya Jumatatu. Inapofika tarehe 20 mwezi huu, maeneo yote haya yashakuwa covered, kwa sababu siwezi kurudia tena. Na progress hiyo niione kuanzia tarehe 10, nione mmeanza kazi ya kurekebisha haya mpaka tarehe 20, habari ya mvua kuingia iwe imeisha. Na hili ni kuhakikishie kwamba nitakuja kufuatilia mara kwa mara. Nenda mkurugenzi huko hapa, kakae haraka sana, tafuteni budget, tengeni ije fedha ikawe maeneo haya. Hatuwezi kuwa na soko zuri kama hili alafu bado wananchi wakaendelea kupata tabu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais ajenge soko kama hili na sisi ambao tunamsaidia tubaki tuna kimya kimya, haiwezekani. Kwa mpaka tarehe 20 maeneo yenye shida yashakamilika. La pili, mmeona kwenye mambo ya taa. Taa hizi ni hafifu, hazimuliki chochote. Nendeni mkatafute zile taa zenye kilowati kubwa, zenye watts ya hali ya juu, ambazo zitakidhi haja na hoja ya kufanyia biashara kwenye soko. Hivi vitaa vidogo vidogo hivi hapana, vya kumulikia kunguni. Lakini kwenye kufanya biashara tafuteni taa kubwa. Injinia, mkurugenzi, afisa biashara, nayo hili mpaka tarehe 20 habari ya taa ni kitu kidogo sana. Tena hata tarehe 20 sifike, kwa sababu taa ziko nyingi na bei ni ndogo, haihitaji muda mrefu. At least mpaka tarehe 10 hivi mwezi huu wa kwanza tuwe na taa ambazo zinakidhi haja na hoja. Tunapokuja kukagua tena tusione kasoro kama hiyo. Nimeona habari ya watu kuendelea kufanya biashara nje. Hiyo niseme tumesharuhusu soko lifanye kazi. Kama kutakuwa na mtu mwingine anafanya biashara nje, ni lazima uchukue hatua za kisheria. Na mwenyekiti wa wafanyabiashara, nisingetamani kuona mtu anafanyia biashara nje, awe mamalishe, awe machinga, vyumba vipo, vizimba vipo, hata kama kuna kasoro virekebishwe wakati biashara inaendelea kufanya. Na nimesema mamalishe, kuna eneo letu kule tumetenga kule juu. Mitungi unasema mamalishe wako 56, sio 55. Hivi mkurugenzi, mitungi 55 mnashindwa ili soko lifanye kazi? Kwa sababu kunavyokuwa na mamalishe kule juu, ngazi ya pili na ya tatu watafanya biashara. Kwa sababu mtu anapokwenda kula akipiga jicho huku kuna bidhaa, huku kuna bidhaa. Nimeona pale juu mlemavu yuko hapa anafanya biashara. Atafanya biashara kama watu wapande juu? Kwa kunapokuwa na chakula kule juu, kunapokuwa na mabanda ya madawa chemicals kule ya mifugo, manake ni rahisi watu kupanda na kushuka. Ndio maana tumeweka mpangilio. Kuna maeneo Bidhaa za wafugaji tu, awe kuku, ng'ombe, bata na wengine wanyama. Kuna maeneo kwa ajili ya mamalishe, ili mtu apande maeneo yote aone biashara. Tunapojenga majengo ya juu lazima kuwa na mpangilio, sio wote wawe chini, hapana. Kwa hiyo ningetamani sana inapofika tarehe 20 na mamalishe wote waanze kufanya biashara ya chakula kule juu. Nikija tena na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, nikimleta hapa asione tena biashara ya mamalishe kuwa nje. Ni kukosa ubunifu tu ninyi wenyewe wakurugenzi. Kuweni wabunifu, msaidieni mkurugenzi vizuri ili kazi ya wananchi iwe ni rahisi. Nisingependa wa mamalishe, Mheshimiwa Rais amefanya kazi ya nishati safi, anahamasisha nishati safi, na mamalishe wengi si wakina mama. Hivi nyie akina mama mnataka kumsaliti Mheshimiwa Rais? Mnaweza kweli? Hamwezi, si ndio? Kwa hiyo mitungi ya gesi iko mingi na mingine tumegawa bure. Kuna dhambi gani kuwagawia mitungi ya gesi alafu wakaanza kufanya biashara? Wawe juu. Na kama mkishindwa, njoo niwasaidie mitungi ya gesi. Lakini mpaka mje kwangu, manake mtakuwa mjitambui. Lakini tarehe 20 ni wakute wako wapi? Wanafanya biashara. Sawa? Wafanya biashara sawa? Wafanya biashara sawa? Standby generator ni muhimu. Unapokuwa na soko inafanya kazi masaa 24. Standby generator ni muhimu. Nendeni kafanye procurement mkurugenzi, inapofika tarehe 20 standby generator liwepo hapa, ili umeme ukikataka kwa bahati mbaya liwake generator, biashara ifanyeje?